Karibu mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuendelee mbele ambapo huenda taifa hili likashuhudia uhaba mkubwa wa chanjo kufikia mwezi Juni mwaka huu iwapo serikali haitatimiza wajibu wake wa ufadhili, hatua ambayo itaathiri pakubwa afya ya mamilioni ya watoto humu nchini. Chama cha wabunge wa kike cha KEWOPA na shirikisho la mashirika yasiyo ya kiserikali ya afya HENNET na wadau wengine wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na hatua ya serikali ya kuchelewesha malipo ya shilingi bilioni 1.2 zinazohitajika. Hii ni chini ya mkataba wa makubaliano na muungano wa kimataifa wa chanjo ya Gavi kwa ununuzi wa chanjo zinazohitajika humu nchini. Sasa wanaitaka Wizara ya Afya na Fedha kuchukua hatua za dharura kutekeleza wajibu huo.
Kenya imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya ya watoto kutokana na uboreshaji wa huduma za utoaji chanjo. Hata hivyo, huenda mafanikio hayo yatatokomea iwapo Kenya haitatimiza wajibu wake wa ufadhili. Kufikia mwezi Machi mwaka huu, Kenya ilifaa kulipa shilingi bilioni 1.2 kama sehemu ya wajibu wa ufadhili ambazo kwa sasa zimechelewa kusambazwa na huenda taifa likashuhudia ukosefu mkubwa wa chanjo kufikia mwezi Juni mwaka huu.
When we meet our part of the obligation, then Gavi will release the bulk of the money for the other vaccines. Now, what does this mean? It translates to about 6 million doses. So what this simply means is that if we do not pay our obligation, 6 million doses will not come into the country. So we are talking probably over 6 million children missing essential and life-saving vaccines.
Chama cha wabunge wa kike KEWOPA, shirikisho la vyama vya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusiana na afya na wadau wengine wameelezea wasiwasi kuhusu kucheleweshwa kwa malipo hayo na serikali chini ya mkataba wa makubaliano wa muungano wa kimataifa wa chanjo Gavi, wakisema hatua hiyo huenda ikaathiri hali ya afya ya watoto humu nchini.
The very real threat of vaccine stockouts that will directly impact the health of millions of children across the country. We issue an urgent call to the Ministry of Health and the National Treasury to take immediate action to fulfill this obligation.
And we want to make sure that no child misses immunization at the right time. Now, HENNET has been very, very active in that space with all the over 100 NGOs and civil society bodies that are its members, in making sure that we lobby government to put a good amount of money for us to be able to be self-reliant when it comes to immunization.
Wakizungumza wakati wa kongamano la uhamasishaji wa wawakilishi wa chama cha KEWOPA walisema kwamba chama hicho kimejitolea kuhakikisha usawa katika upatikanaji wa chanjo kwa watoto wote humu nchini.
As a government, we should also put our efforts there so that we budget for this, where instead of just depending on the outsiders to support us, because they support us today and tomorrow they pull out, and when they pull out, then the question is what will happen to our children. So for me, it is the best thing we can do is to push and put this in the budget so that our young people can be well protected.
Huku makataa ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu yakikaribia, wadau wametoa wito kwa serikali kutimiza wajibu wake wa kulipa mgao wa bajeti kugharamia utoaji chanjo kupitia kipindi kijacho cha matumizi ya fedha za serikali cha mwaka 2025-2026. Kenya ina mpango wa pamoja wa ufadhili wa muungano wa Gavi kwa kipindi cha miaka 4 ijayo na inafaa kuwafikia lengo la ufadhili kamili wa chanjo kufikia mwaka 2029 baada ya kupata hadhi ya uchumi wa kipato cha kadri.